Hey, ni aje watu wangu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu siku zote manze. So guys, mliona pale kwa BrightonTheePL, sijui kama amepost ama bado. But mliona kila kitu venye ili happen. Tulienda tukapata mtoto Mombasa pale hivyo karibu na beach. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwanza. Yule daktari amekuwa busy like unajua mafan najua amekuwa akijiuliza manze, hii story ya Charity iliisha aje? Kuna mafan hata kidogo walikuwa wameanza kusahau, kwani Charity like ilikuwaje? Guys, mimi naweza waibia tu siri ama naweza waambia tu kitu fulani hapa hivi. Daktari hayuko na kazi moja. Like nyinyi wenyewe mnaona pale kwa NGB, pale kwa RZP, pale kila mahali, like mara nyingine hata si hata kwa machannel peke yake, bado kwa ma TV nini nini. So like sometimes mimi naambianga hata msee kwanza before niendelee na story ya Charity. In case umepata na daktari ama umepata time ya kuongea na yeye. Juu kuna time nyingine tunapigia daktari simu hashiki, tunamtafuta hapatikani, lakini time umepata ka opportunity kwa kuongea na daktari, jameni, usipoteze hiyo chance. Juu daktari ni mtu ambaye ako Kenya leo, kesho amepotea yuko Kenya tena, like ako busy yani ni ile tu si watu wengine najua paka mahali penye ofisi zake ziko. Kama mimi sometimes mimi mwenyewe najipelekanga paka kwa ofisi na mwambia daktari niko hapa nje. So like hata kama kuna na watu more than hata tuseme watu watatu ama watano, mimi nitangoja pale hivyo mpaka nihudumiwe, ama kama nitakuwa nimetumwa na mtu mmoja pale ama fan amenituma, lazima nitangoja daktari anihudumie. So guys, tukirudi kwa story ya Charity, hii story imekuwa ngumu kidogo, imekuwa imetuletea pressure mingi, like imekuwa na story mob, yani mpaka si watu wengine tunajiuliza daktari kwani alishindwa na hii kazi ama kunaenda aje? But sasa si wenye tuko karibu na daktari at least tunamuelewa, ama kama wewe ni mmoja wao umepea daktari kazi unamuelewa jua nini? Unajua daktari ako na kazi mingi na si Charity peke yake anasaidika, unaona? So hope kila kitu nimeonyesha pale kwa BrightonTheePL. Kama hajapost nenda pale ni post na kila kitu itakuwa ni shwari. So tulienda Mombasa, ilitubidi manze, tumetoka Nairobi tukaenda Mombasa. The same same day yenye tumefika Mombasa hata hatukulala. So shida ni Brighton alifika akiwa like hata tukitoka Nairobi hakuwa na feel fit sana. Fika pale alikuwa amechoka. Ikabidi tumemwacha kwa nyumba, ikabidi tu mimi mwenyewe nimeenda tu kwa host, yani like nionyeshe tu, unajua like kama tungefika alafu tukose kuonyesha pale hivyo, unajua ingekuwa kitu kingine mbaya pia. So ikabidi vile Brighton hakuwa na feel, ikabidi tu mimi mwenyewe nimetokea pale kwa kamera mbele tuonyeshane kila kitu. Juu unajua kuna watu wamekuwa wakifuatilia. So like kama tungesema maybe tukose kuirecord ama tukose kuonyesha, tungekuwa tumekosa sana, mimi naamini hivyo. So tukafika pale Mombasa, tukapiga daktari, tukakutana na yeye. Charity pia alikuwa ako pale hivyo karibu na beach tu, bado pale kuna ka police post kako pale. Kwa ametungoja pale hivyo. So ile kitu muhimu kabisa, daktari akatuambia mtoto mtapa, like hakuwa anataka kuongea pale hivyo kwanza. Tukakaa kaa kidogo, akatuambia mtoto mtapata. Sisi tukaamini. Unajua wanasema siku zote ni kuamini yako itakupeleka far. Hadi maombi ukiomba, Mungu mwetu tunaombaga kila siku hatumuone, but hiyo kuamini ndio inafanya hiyo kitu yenye umeomba maybe ndio itendeke. So guys, si tukaamini daktari na reason kutoa huku Nairobi kupeleka Mombasa. Charity alikuwa ametangulia kwenda, like si tukatoka, like mimi nikiongea na daktari nilitoka like tukakuwa tumetoka kwanza, lakini kufika huko daktari akakuwa amefika kwanza. So niko zile za daktari ulifika na nini manze? Kufika pale tulikuwa tunangoja maybe tutapata Clinton, kumbe si hivyo. Mtoto ako na mamake, mama Clinton. Tuko zile za huu mama alikuwa amesema atashikana na Charity, atashikana na Clinton, atashikana na mtoto wake Christine, walete mtoto. Imekuwaje ako na mtoto Mombasa? Kumbe alikuwa na mganga wake kutoka Tanzania. Na alikuwa apeane mtoto kwa huyo mganga. Like sijui ndio walikuwa wanataka kumaliza. Manze nikamwambianga kila kitu inakuwa na reason. Hata daktari akiwa ako busy alisaidia na aliona hiyo siku hii kitu inaenda kutendeka hivi. Akakosa kwenda makazi zake, akatuambia tunaenda Mombasa leo. Si tukaenda tukamwacha, but tukifika Mombasa tukapata alifika kwanza. So ile kitu main yenye imefanya leo nimekuja kuongelea hapa. Mama Christine na Mama Christine ya Na Clinton walikuwa wanajua kila kitu, but hiyo siku Clinton hakukuwa. Sasa sijui alikuwa wapi. But walikuwa na mission ya kupeleka mtoto Tanzania, ndio sijui nini zifanyike. Sasa hiyo ndio ilikuwa mission ya mwisho kabisa, ati sasa ndio wafunike Charity macho, like daktari pia sasa kitu yote inaendelea nini nini, ndio as in waweze kupata like, yani sijui kama huyo mtoto ni kama sielewi hapo hivyo, but daktari alisema kama wangeweza kufanya hivyo kuna mahali fulani walikuwa wanataka kuimiliki. So guys, kama hujawatch hii video kwa Brighton the PL, sijui nini unangoja man. Make sure unaenda pale kwa Brighton, unaona kitu yenye inaongelea hapo, ndio at least utajua nini inaendelea. Lakini kama utakuja tu hapo uone Ray akiongea, utaelewa ni nini Ray anaongelea hapo. So make sure unaenda pale kwa Brighton unaangalia kila kitu yenye inaongelea hapa hivi, ndio utaelewa zaidi. So mambo mengi wasee, kwa leo mtanisamea tu, kuna vitu mingi sana nafaa tufanye. Mombasa kulikuwa kwa sawa, kila kitu ilienda venye daktari alikuwa amesema, Charity alipata mtoto wake, but kuna mambo mengine pale mbili tatu tutakuja kuonyesha soon. Msichoke sana, hata sisi wenyewe kaa tungekuwa tunasema tunachoka. Kuna mandugu zetu hapo hivyo wamekuwa wakiniongelesha, Ray ni aje? Pia mimi nakuja, mmekuwa mkipiga Brighton pia, mmekuwa mkiniongelesha pia na mmekuwa mkiongelesha watu wengine pia. So wenye mko na maybe wenye tuko na kazi zenu hatujafanya, Brighton bado anashughulikia. Soon tunarudi na tunarudi na ubaya. Nyie endeleeni tu kutuombea, juu kazi si rahisi. Pia sisi tuna facing vitu mob na hatuonyeshanangi kwa kamera. So endeleeni tu kutuombea na tunaamini kila kitu itakuwa sawa. Kwa leo acha niachie hapo hivyo, tukutane next time. Mimi nawapenda sana na naamini Mungu atazidi kuwabariki manze siku zote manze. So kwa leo manze, bye bye manze. Make sure una subscribe, make sure una comment nini unafikiria kuhusu hii story, ama kama pia uko na shida, make sure una link up manze, tuna connect na daktari, unaongea na yeye, uone vile utasaidika. Usinyamazie kitu inakuumiza, ama usishare kitu juu unaogopa. Share na sisi tukusaidie vile tunaweza manze. So usije ukajilaumu baadaye manze. Kwa leo manze nawapenda sana, kwa wale wananipenda, kwa wale wananichukia manze, mimi naombea kwa God manze azidi kuwabariki, ndio tukigrow to grow pamoja manze. Kwa leo manze, acha tuachie hapa manze. Bye bye guys, love you.